Yeye akawa ameniambia kwamba anahitaji mimi nipande kwenye media niombe msamaha. Sasa nikawa nimeona hapana, kwa sababu nilichokiongea mimi ni ukweli. Ni ukweli nilichokiongea. Kwa sababu kama wanadai kwamba nilivyosema washika kamera ni lugha mbaya, mimi nikakubali nikasema sawa, nimekosea, lakini wachukue hoja basi zile nilizoziongea, alafu wazilunganishe na uwezo wao. Sawa, waone je nina makosa. Lakini pia nikawa wakasema kwamba wamepandisha bei ya fedha. Nikasema sawa, je, tukiwapa hiyo M1.2 watatufanyia video kwa kiwango hicho?
Kama cha director.
Director ni kikapu ambacho kimebeba uwezo mzima wa kushika kamera, kuset kamera, kuongoza mwimbaji afanye nini, nini hapa ataonekanaje, tutengeneze mazingira. Lakini kwa sababu hawezi akaweza kufanya vitu vyote kwa mikono elfu, anabaki yeye kama kichwa, afu anamfanya mwingine kuwa mkono, mwingine kuwa jicho, mwingine kuwa kidole, afu yeye akabaki sasa kidirect. Mtu wa kamera anaangalia au hujaseti vizuri, unabidi useti hivi. Anashika teki anakuja anasema bado hujateki vizuri, anamwambia msanii wewe kaa hivi. Lakini pia katika hao watu wake kuna kuwa na watu ambao wanamwambia mtu hiyo cheni uliovaa sio nzuri, ondoa. Akisimama sehemu hamna, hii sehemu sio nzuri kusimama. Kwa ni mtu ambaye anaweza taka afanya kazi yake hata miezi ili atimize video hii, kwa sababu anataka kwenye ubora. Hata kama utampa hela ndogo, mtu aweza akaja kukupa hela ndogo alafu kazaraulisha taaluma yako. So mimi nikikupa hela ndogo na kama we ni director alafu kashuti video mbovu, ndapeleka hewani wataona unajitukanisha.
Shooter ni nani?
Shooter ni mtu ambaye ana uwezo wa kuchukua matukio aliyoelekezwa na kuyarekodi kwenye kamera.
Ndo hao ambao tunao au
Ndio.
yule ambaye labda pengine anapigaga kala tunamhitaji na kuedit
Yule anayepiga kala na kuedit, huyo ni editor. Lakini pia yule anayepiga kala ninasahau jina jinsi anavyoitwa, lakini Colorist.
au colorist.
Lakini baada ya vyote wao wanaviripotia kwa director. Bana, sisi tumemaliza. Anaangalia sasa. Anasema hamna, hii kala sio nzuri, toeni. Ama hii sehemu ni nzuri lakini tujaribu kuingiza hii afu tuje turejee hapa.
Jumla ina maana hapa watu hawatakiwi kuwa mashuta, wanatakiwa kuwa madirector.
Ndio, inatokana na shauku. Huenda labda kuna mtu anahitaji tu kuwa shooter, mwingine anahitaji kuwa director. Kwa kama wale ambao wanahitaji kuwa madirector wajitahidi kuwekeza. Yaani ilikuwa ni ushauri kwa sababu sizungumzii mazingira tu ya kambini. Tutatoka, tutaenda Marekani, tutaenda China, India, wapi na tutafanya hiyo kazi. Kwa mimi lengo langu ninahitaji watu wa hapa kwetu, kwa kuwa wanaaminika, wana vipaji, vionekane kabisa. Yaani ifike kiwango director wa hapa kambini akichangia video ya nje waseme amempiga goli yule wa nje.
Kuna namna labda director yoyote akija kwako na kutamani maelekezo, unaweza ukamkaribisha kwamba njoo nikuweke chini nikuoneshe moja mbili tatu hivi ndio unatakiwa kufanya kazi.
Na mimi siwezi nikamweka chini, lakini ninaweza nikamwelekeza afanye na nini ili aweze kufaulu kupata mambo yake.
Kwa una kitu chengine ambacho ni cha ziada ambacho wao hawana au
Ndiyo, kwa sababu binadamu hatulingani. Labda mimi sijabarikiwa kuwa na vifaa vya kushutia, na labda mimi bado Mungu hajanibariki kuweza kuingia online na kupata fedha ya kushuti. Haimaanishi kwamba sijui.
lakini ujuzi unao.
Haimaanishi kwamba sijui. Unaweza ukawa ni mwalimu lakini huna ajira, haimaanishi kwamba haujui.
Lakini kiuhalisia sasa unaweza ukafanya endapo labda wakikupa vifaa
Ninaweza nikafanya
hii ya kwao ambao wanaifanya wao, hii ambayo unasema kwamba sijui ndo wanashuti hivyo ni mashuta hiyo hiyo, yani unaweza ukaifanya hiyo hiyo shughuli.
hiyo ya kuwa wanaoifanya. Ninaweza nikafanya.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Yes, Gapa TV Chance Kivuruge ndo mimi mbele ya skrini ya kamera zetu nipo na moja kati ya wasanii fulani kabisa ambao wanafanya poa sana kwa upande wa gospel au nyimbo za injili kutoka hapa. Tunazungumzia mziki harakati, lakini pia tunazungumzia kitu ambacho kipo kama trends hivyo. Yani habari yako ndugu yangu?
Nzuri.
Salama hupo?
Salama upo.
Nguvu ipo mia mia.
Ipo Miami.
Shosho.
Shosho.
Nafikiri kuna kamda mrefu hivi hatujakutana, lakini sio mimi tu, hata pia watu ambao wanaweza wakawa wanatutazama kwa muda huu wanaweza wakawa pia hawajakutana na clip yako kidogo kwa muda mrefu kwa hapa Gapa. Tujitambulishe tena angalau.
Kwa majina naitwa Heri Ndume, lakini jina langu maarufu wananiita Mwalimu. Lakini jina la kazi naitwa Bradoshi.
Bradoshi. Twende na hilo hilo. Tukazie mwalimu lakini pia tukazie Bradoshi. Twende kwanza kwa walimu. Ni mwalimu wa kitu gani haswa?
Mimi ni mwalimu, nafundisha watu mziki wa kuimba. Naweka darasani kwenye ubao naanza kuwafundisha. Ndio.
Mziki wa aina gani? Wa gospel au mziki wa aina yoyote?
Wa gospel ndo nimejibezi.
Lakini una uwezo pia kufundisha watu mziki wa kawaida tu kama hizi za Bongo Flava na zingine.
Ndio ninaweza.
Natamani nipate historia fupi kuhusiana labda na ualimu wako sasa. Tunaweza tukawa tumejifunza wapi kiasi kwamba tunakuja kuwa watu wakubwa kiasi hicho?
Mimi nimejifunza sehemu tofauti tofauti. Kwanza nilipogundua na kipaji cha kuimba, nilianza kuwekeza, kutaka kuongeza thamani ya kipaji changu ili kuwasaidia wengine. Kwa hiyo nilijitoa, nilienda nchi za nje nikawa nimejifunza.
Ukajifunza mziki.
Ndio.
Ina maana sijui tunaweza tukasema kwamba una degree ya mziki au?
Japo sikufaulu kupata degree, lakini nimejifunza huko pakubwa. Baada sasa ya changamoto nikawa nimerudi, wakati mitihani ndio inapita sasa.
Umekuwa mwalimu ni kama unaegemea sana kwa upande wa walimu, tofauti labda na kuegemea kwa upande wa mziki kwenye kufanya kazi watu wanaonaona sana. Hii inakuwa inatokana na nini labda? Huku ndo kuna maokoto au?
Amna, sio kwenye maokoto, lakini ninakuwa sina support ya kunisaidia. Licha kwamba kuna baadhi ya waimbaji wanatoka darasani kwangu wanafanya vizuri na wengine wameshafanikiwa nje, lakini nakosa support.
Sasa mtu anaweza akajiuliza labda inakuwaje mwalimu akose support wakati mwanafunzi ambaye yeye anamfunza anakuja kupata support. Tunamjibu vipi?
Kila mtu na nyota yake. Haimaanishi ukiwapatia watu ulicho nacho ya kwamba ndo utaenda wewe. Kila mtu ana wakati wake.
Kirikodi, kabla ya kutoka kwenye mada, umeshawahi kuwafunza angalau wasanii wangapi na sasa hivi kidogo wanajulikana hivi
Godfrey Mteule, ya Godfrey Mteule na wengine wengi tu
ambao bado wanajitafuta?
ambao bado wanajitafuta. Ndio.
Sasa na moja kati ya sababu ambazo zimenifanya nikutafute kwa siku ya leo ni pamoja na kitu ambacho kipo mtaani kama trend. Wewe ni miongoni mwa wale watu ambao kidogo wanazungumzika sana na madirector kwamba fulani ametuchana, ametuongelea vibaya. Natamani kwanza nipate experience yoyote kuhusiana labda na wewe kuwakosoa madirector. Ilikuwa kwenye situation gani hivyo?
Kwanza moja nimeona, lakini mimi nilitaka kuwasaidia kulingana na ufahamu nilionao. Na labda ule ufahamu ulionekana labda ni ujuaji, lakini mimi nilitaka kuwasaidia kwa sababu kama watofanya hapa, kipaji hakiishii hapa, kipaji huwa kama moshi, kinaweza ikaenda popote. Kwa hiyo ikiwa kama watakuwa endelea wanafanya video ambazo ni mbovu wakiwa hapa, hata wakipelekwa mahali pa mafanikio watafanya vibaya. Lakini mtu anatakiwa aanze kujitengeneza kabla hajaenda kwenye mafanikio. Kila director anakula na kuona, na kula anakotaka kwenda. Kwa lengo langu la kuongea hayo, nilitaka kuwasaidia kuwasaisha. Ndio maana nisema kwamba ulimwengu wa sasa tuna uwezo wa kuchukua 500 ukaweka bando na ukiingia online ukajifunza mambo ya kutosha kuhusu taaluma yako. Ndio.
Na baada ya kuwasaidia labda kwenye kuwasahihisha, yapi matokeo yake ambayo labda umekuja kuyapokea?
Matokeo yake niliyokuja kuyapokea ni kashfa na matusi. Yeah.
Na unahisi labda hayo kashfa yote na matusi yanatokana na nini?
Na nilivyowakosoa kwa sababu nimewaambia ukweli.
Kwa ni watu ambao hawataki kukosolewa kabisa.
Sitaki kukosolewa kabisa.
Nikurudishe nyuma kidogo, kabla ya kufanya kazi au kabla ya kuja kuwakosoa madirector, kuna director yote labda pengine ambaye unaweza ukawa uliwahi kufanya naye kazi kabla?
Sijafanya yote kazi, lakini kuna baadhi ya watu naendaga kuwasimamia wanavyoshoot, ninaona wanavyofanya, na pia ninaona video ikitoka ilivyotengenezwa, kala nini, unakuja kujikuta inakuwa ipo kwenye kiwango fulani.
Ina maana pamoja na kwamba wewe unaweza ukawa umekuja kuwakosoa, umekuja kuwakosoa kutokana na vitu ambavyo umewahi kuvi-experience kwenye kuvishuhudia. Pengine mtu angekutana na kauli yako ya kusema kwamba nishawahi kufanya kazi na director fulani, alafu anakuja kushangaa kuona unamponda, unamjumlisha tena kwa hao madirector. Ina maana wewe kama wewe ulikuwa unasikilizia kwanza uone namna ambavyo wanafanyaga kazi ili uje kuwakosoa.
Ndio.
Sawa, nafikiri matokeo yake umeyaona na wamezungumza ya kwao, sijui kama utakuwa umekutana navyo hivyo yani. Kipi ambacho hasa kwa upande wako ambacho unaweza ukawa labda ulikuwa unakilenga labda kwenye kuwakosoa ili warekebike zaidi? Tulizungumzia hilo kwa machache.
Mimi nilichokuwa na kilenga, nilitaka ubora wao. Maana nilivyowatazama ni watu ambao wana uwezo, lakini nikana kwamba wataki kuwekeza kwenye uwezo wao. Ndio maana nilisema kambini hatuna madirector, bali tuna watu wanaoshika kamera. Kwa hiyo labda hiyo lugha iliwakataza, iliwafanya wakasirike, ila nataka kumaanisha tuna watu wanaoweza kushuti. Sababu kuna tofauti ya shooter na director. Sawa, kwa hiyo nilivyotaka kusema director, director ni ubongo wa mambo yote yanayofanyika.
Ni ubongo. Kwa hiyo wafikie kwenye kiwango cha kuwa na ubongo. Lakini nilisikia mambo mengi yalisemwa, lakini bado hawajajibu hoja. Sababu ikiwa kama wanataka kujibu waingie kwenye hoja wajibu. Wajibu hoja.
Ina maana wao kama wao kwenye kukusaidia sasa wanajivika jina la udirector wakati si jina ambalo linawastahili, au?
Ndio, ndicho nataka kukimaanisha.
Tuwape somo sasa, director ni mtu wa aina gani, labda na shooter au mshika kamera ni mtu wa aina gani, ili pengine wakikutana na clip waelewe. Unajua kuna mtu inabidi labda unamuelekeza elekeza ili aelewe. Sasa ndo natamani angalau uzungumze.
Director ni kikapu ambacho kimebeba uwezo mzima wa kushika kamera, kuset kamera, kuongoza mwimbaji afanye nini, nini hapa ataonekanaje, tutengeneze mazingira. Lakini kwa sababu hawezi akaweza kufanya vitu vyote kwa mikono elfu, anabaki yeye kama kichwa, afu anamfanya mwingine kuwa mkono, mwingine kuwa jicho, mwingine kuwa kidole, afu yeye akabaki sasa kidirect. Mtu wa kamera anaangalia hujaseti vizuri, unabidi useti hivi. Anashika teki, anakuja anasema bado hujateki vizuri, anamwambia msanii wewe kaa hivi. Lakini pia katika hao watu wake kuna kuwa na watu ambao wanamwambia mtu hiyo cheni uliovaa sio nzuri, ondoa. Akisimama sehemu hamna, hii sehemu sio nzuri kusimama. Kwa ni mtu ambaye anaweza taka afanya kazi yake hata miezi ili atimize video hii, kwa sababu anataka kwenye ubora. Hata kama utampa hela ndogo, mtu aweza akaja kukupa hela ndogo alafu kazaraulisha taaluma yako. So mimi nikikupa hela ndogo na kama we ni director alafu kashuti video mbovu, ndapeleka hewani wataona unajitukanisha.
Shooter ni nani?
Shooter ni mtu ambaye ana uwezo wa kuchukua matukio aliyoelekezwa na kuyarekodi kwenye kamera.
Ndo hao ambao tunao, au
Ndio.
yule ambaye labda pengine anapigaga kala tunamuhitaji na kuedit
Yule anayepiga kala na kuedit, huyo ni editor, lakini pia yule anayepiga kala ninasahau jina jinsi anavyoitwa, lakini colorist.
au colorist.
Lakini baada ya vyote wao wanaviripotia kwa director. Bana, sisi tumemaliza. Anaangalia sasa. Anasema hamna, hii kala sio nzuri, toeni. Ama hii sehemu ni nzuri lakini tujaribu kuingiza hii afu tuje turejee hapa.
Jumla ina maana hapa watu hawatakiwi kuwa mashuta, wanatakiwa kuwa madirector.
Ndio, inatokana na shauku. Huenda labda kuna mtu anahitaji tu kuwa shooter, mwingine anahitaji kuwa director. Kwa kama wale ambao wanahitaji kuwa madirector wajitahidi kuwekeza. Yaani ilikuwa ni ushauri kwa sababu sizungumzii mazingira tu ya kambini. Tutatoka, tutaenda Marekani, tutaenda China, India, wapi na tutafanya hiyo kazi. Kwa mimi lengo langu ninahitaji watu wa hapa kwetu, kwa kuwa wanaaminika, wana vipaji, vionekane kabisa. Yaani ifike kiwango director wa hapa kambini akichangia video ya nje waseme amempiga goli yule wa nje.
Kuna namna labda director yoyote akija kwako na kutamani maelekezo, unaweza ukamkaribisha kwamba njoo nikuweke chini nikuoneshe 1 2 3 hivi ndio unatakiwa kufanya kazi.
Na mimi siwezi nikamweka chini, lakini ninaweza nikamwelekeza afanye na nini ili aweze kufaulu kupata mambo yake.
Kwa una kitu chengine ambacho ni cha ziada ambacho wao hawana, au
Ndiyo, kwa sababu binadamu hatulingani. Labda mimi sijabarikiwa kushika kuwa na vifaa vya kushutia, na labda mimi bado Mungu hajanibariki kuweza kuingia online na kupata fedha ya kushuti. Haimaanishi kwamba sijui.
lakini ujuzi unao.
Haimaanishi kwamba sijui. Unaweza ukawa ni mwalimu lakini huna ajira, haimaanishi kwamba haujui.
Lakini kiuhalisia sasa unaweza ukafanya endapo labda wakikupa vifaa
Ninaweza nikafanya
hii ya kwao ambao wanaifanya wao, hii ambayo unasema kwamba sijui ndo wanashuti hivyo ni mashuta hiyo hiyo, yani unaweza ukaifanya hiyo hiyo shughuli.
hiyo ya kuwa wanaoifanya. Ninaweza nikafanya.
Kwa hiyo ni mtu ambaye kidogo una kipaji pia cha sijui tuseme cha ushuta, lakini unakosa tu vifaa.
Ndiyo.
Sawa bana, nafikiri umeona matokeo yake mara baada ya wewe kuzungumza vile. Kipi ambacho umekisikia kwa upande wako kama ambacho kinaweza kikaa kama hatua ambayo ameichukua mara baada ya wewe?
Mimi baada ya kusikia habari walizoziongea, vingi mimi walivyoviongea kwanza nilivyovisikia, nilichokifanya nilipandisha clip ya msamaha. Nikawaomba msamaha. Maana Biblia inasema kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Nikawa nahitaji amani, nikaomba msamaha. Lakini bado wakatukana. Haikutosha kwa sababu kuna madirector ambao nafahamiana nao. Licha kwamba ni watu wakuu, najua mimi ninaheshimu, hauwezi ukamfikia mtu mkubwa tu ghafla, lakini nina namba, nikawa nimetuma. Nikawa nimetuma voice, brother naomba unisamee. Huenda labda nimeongea vibaya, lakini pia Na madirector wengine wafikishie, maana sina mawasiliano nao. Yeye akawa ameniambia kwamba anahitaji mimi nipande kwenye media niombe msamaha. Asa nikawa nimeona hapana, kwa sababu nilichokiongea mimi ni ukweli. Ni ukweli nilichokiongea. Kwa sababu kama wanadai kwamba nilivyosema washika kamera ni lugha mbaya, mimi nikakubali nikasema sawa, nimekosea, lakini wachukue hoja basi zile nilizoziongea, alafu wazilunganishe na uwezo wao. Sawa, waone je nina makosa. Lakini pia nikawa wakasema kwamba wamepandisha bei ya fedha. Nikasema sawa, je tukiwapa hiyo M1.2 watatufanyia video kwa kiwango hicho?
Kama cha director.
Director? Kwa sababu ndio question sio kupandisha bei, ni ubora wa kipaji chako. Pia nikasikia fununu wanadai kwamba wana gospel tunakuwa ni mabaila, tutoi hela, mameneja wanatuma pesa lakini tunakuwa tunadhurumu. Lakini nikawa nimewapiga swali pia kwamba kwa sababu mimi nimekuja kukwambia nishonee nguo kwa bei ndogo, unadharaulisha taaluma yako. Bado ni vitu ambavyo vipo wrong. Sababu hata kama nitakupa 20,000 unishuti, lazima uoneshe ubora wako. Kwa sababu bado ukinishuti kwa 20,000 na ukipandisha hewani wote utaonekana kaka, na ukionekana unadharaulika. Na ndio maana kuna wengine walisema unakuja kukuta video, audio ni kali ila video mbovu. Kwa huyu aliyesema kwenye video ni nani? Ni director. Lakini wakasema wengine kwamba video kali audio mbovu. Bado ni maproducer. Kwa pale ukifuata kauli yangu sikuzungumzia tu maproducer. Nisikuzungumzia tu ma director, nilizungumza maproducer na nikazungumza na waimbaji pia wenzangu ya kwamba wanakuwa tu wanaenda kushoot kwa kukurupuka, hawana idea kwanza wao ya video. Maana ili mtu afike kushoot video tunatakiwa tufanye kama jinsi waigizaji wanavyofanya. Kwa experience yangu. Bana, mimi nina story ni 1 2 3 to develop. Ndo kazi ya director. Kwa mimi mwimbaji lazima niwe na bana, nina idea kama hivi, anaisikia anaanza sasa kuchora movie. Ama mimi sina idea lakini nilikuwa nafikiri tufanye hivi.
Lakini kwa nafasi hiyo labda unafikiri kwamba inaweza ikaja kuwa kosa la huyo ambaye tunasema ni shooter au ni msanii husika? Kama msanii hana idea amletee chochote.
Kama msanii hana idea amletee chochote, inakuhusu wewe, maana ni taaluma yako.
Inamhusu nani huyo ambaye tunasema direct?
Maana ni taaluma yako. Nikana kwamba mimi ni mgonjwa nakuja kwako nahitaji vidonge. Kwa hiyo labda siwezi nikaeleza vizuri kuhusu ugonjwa wangu, ila unahitaji utumie ziada ya taaluma yako kuhitaji kuvumbua ugonjwa.
Watu hapo sasa ndo wanadai budget ili atumie labda vile vya ziada, inabidi budget ambayo hujaleta.
Kwanza tukienda kwa kanuni, hela anaiomba director ndio inakuwa imebeba budget. Hela yako unayoniomba mimi ndio imebeba budget. Na ikiwa
Kwa hapa au kwa nje au kote kote.
yani tunazungumzia kazi, hatuzungumzii hapa. Na tukizungumzia kwa hapa kama hawana huo uwezo.
Unaona wanafanya hivyo kwa hapa, wanafanyaga hivyo kwa mtazamo wako.
Kwa mtazamo wangu wa hapa wafanyi hivyo. Yeye anaomba hela yake na anakuomba hela ya gharama, afu ananunua vitu labda vile ulitaka ama ambavyo yeye alitaka kutokana na video anavyotaka kuwekea. Lakini licha ya hivyo sawa, labda wanasema kwamba hatuwezi tukaweza kukua na crew kutokana na mazingira ya nje nini. Lakini mbona wanashuti? Mbona wana wanafunzi? Mwanafunzi lazima amtumikie mwalimu wake kabla ya kwenda kuanza vya kwake. Anaweza akawa mmoja wa watu ambao anaweza akawaelekeza baadhi ya vitu vyake.
Sasa bana, turudi kwenye kazi yako ya sanaa. Nafikiri mara baada ya kuachia ile kauli, kuna baadhi ya watu pia walikuja, mbona kama mwana gospel hatakiwi kuongea hivi? Yaani ni kama sijui tuna kwa namna nyingine watu wanasema mbona kama ni kama anavuka mipaka sijui zambi nini vitu kama na hivyo. Wewe unaichukuliaje hii kauli ya watu kusema kwamba mtu wa gospel hatakiwi kuwa mwongeaji hivi au labda hatakiwi kuwa kama anakosoa kosoa, yaani anatakiwa kuwa mpole, mnyenyekevu hivyo?
Kwanza aliyesema mwana gospel kusema ni dhambi, inawezekana ajui maana ya dhambi ni nini. Lakini pia nataka nikwambie kwamba mwana gospel sio mnyonge, wala mwana gospel sio mdhaifu kivile. Hapana. Naye ni mwanadamu. Naye ni mwanadamu. Lakini pia hekima au unyenyekevu sio kukaa kimya hadi mdomo ukanuka. Hekima au unyenyekevu ni kumaliza tatizo bila kuwa na shida. Na ndio maana waelewa wakisikiliza video yangu wanasema muongea point ni ushauri.
Tushare na watu basi kitu chochote ambacho labda ulichonacho, sijui ni kazi, taarifa yote ile muhimu.
So mimi nina kazi. Jana nilipandisha ngoma inaitwa Pokea Sifa. Ukiandika Braidosh Pokea Sifa utakutana na audio hiyo. Nimeposti audio, lakini pia nitaachilia na video, na pia bado najiandaa kwenye kazi nyingine ambayo ipo nitapandisha.
Kwa freestyle ya wimbo wetu ambao utakuwa umewachia jana, kidogo tu tumalize.
Umenivua vazi la uovu Bwana, na ukanipa jina jipya. Ya kale yamepita, sasa ni mapya.
Sawa bana, hii hapa ni GA Power TV, naitwa Chance Kivuruge. Nafikiri unasikia namna ambavyo ndugu yetu anaelezea masuala yake ambayo kidogo yamekuwa yakimkabili, sijui tuseme kumkabili, sijui labda tuseme kivipi hivyo yani. Mimi sina mengi ya kuzungumza. Bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia GA Power TV. GA Power TV.